Wa mabao 2-0. Unazungumziaje ushindi wao leo?
Nimeuona Yanga wamecheza mpira na Kagera, lakini kwenye magoli yao yote mawili tunaona kama magoli ya Tigo Pesa, magoli ya Tigo Pesa, sababu nani, rais wao engineer yeye amedhamini vilabu zaidi ya vina 10.
Eh? Kwa nini mjomba? Eh.
Yaani maana yake wao wamewekeza pointi tatu tatu mara 10, utapiga hesabu hapo 30.
30.
Unaona? Kwa maana yake wao pointi 30 tayari tokea kabla mpira hujachezwa wao tayari wamekusanya. Ndio kitu kinachotuumiza kwa TFF. Ni watu wazuri, wanaongoza mpira wetu kwa vizuri, lakini hili hawajalijua. Hili inabidi walitazame kwa macho manne, waliangalie kwa macho manne,
Eh? Kwa nini hiyo tena? Mbona kama unaleta upingamizi wakati watu wanacheza mpira na unaonekana.
sababu hapana, Yanga wanacheza mpira lakini mpira wao yani ni wazee tuseme, yani wachezaji wengi ni wazee wamechoka.
Yanga wameshakuwa wazee.
Yani mchezaji mdogo pale ni Mzize.
Eh?
Mchezaji mdogo Yanga ni Mzize, ana miaka 30.
Eh?
Mzize ana miaka 30.
Chama na miaka mingapi?
Chama ana miaka 41.
Eh?
Chama ana 41, namba zao sio wanaficha ficha. Mimi nimefanya uchunguzi, Chama ana 41.
Ala. Bana.
Khalid Aucho ana miaka 46.
Khalid Aucho?
Miaka 46 kutoka Uganda.
Mwingine wakina Pacome?
Pacome Zouzoua ana miaka 38.
Eh?
Ana miaka 38.
Aziz Ki
Aziz Ki ana miaka 29 na 9.
20? Kwa hiyo wote wazee.
Wazee wamepitwa wakati, sasa wanajilazimisha. Kwa hiyo nani mwili unataka, lakini nani akili inataka, mwili hautaki, umechoka.
Ushindi wa leo unaona Yanga wanaweza wakawa mabingwa tena msimu huu?
Yanga mwaka huu kwa ubingwa haiwezekani, kwa sababu Yanga sasa hivi wakati wao umeshapita.
Eh?
Sasa hivi ni wakati wa mnyama, ubaya ubwela.
Eh? Eh?
Mwaka huu ubaya ubwela.
Simba? Kwa hiyo unataka kumaanisha msimu huu Simba anachukua?
Mwaka huu tunachukua mapema, kwa sababu mwaka huu tunataka tufanye mpango mmoja kwa miwili. Tunachukua pointi zote, tunachukua magoli ya kufunga, kipa wetu afungwe hata moja.
Eh?
Yaani maana yake tutakusanya magoli zaidi ya magoli 830.
Zaidi
Magoli 830.
kwa Simba ipi hiyo?
Simba hii uliona mwaka huu ya hatari. Simba hii forward anatisha, anapiga chenga hadi upepo.
Simba hii ya Mukwala.
Yeye Mkwala unaona bwana ni wachezaji hatari. Kuna ile nani ile mchezaji Simon Tari. Yule ni hatari, anakimbia kama treni ya Mama Samia.
Eh?
Hatari ile kitu ile.
Mutale huyo.
Anachukua watu sita sita. Yaani wanamuuliza yule ambaye ametoka Uganda, ametoka kwao na nani Zambia, ametoka Zambia, watu wamepika sadaka kushukuru.
Eh?
Wamepika sadaka wanashukuru, wameondoka wale jamaa.
Kwa nini?
Hatari yule jamaa.
Eh?
Hatari.
Atakuja kuwakimbiza watu.
Mimi naona hivi wazee mwaka wote watapika.
Eh?
Wazee watatapika nyongo.
Wakina nane au mbona kama unapiga jiwe upande wa pili?
Si kama nani Kapacome?
Eh?
Kapacome mzee. Unaona nani huyu Aucho mzee?
Chama.
Chama Magwila. Unaona sababu mguu wake si mfupi. Walipokuwa Simba wakasema mguu mfupi, ameenda kwa wao. Unaona wamesema wa mguu umepona, kumbe yule ni Magwila yule yule. Unaona ni mguu mlemavu wa mguu, ila kwa sababu wanampenda wanachukua kama umri umeenda. Sisi tumewakao tumesajili vijana damu changa, hatari.
Eh?
Simba hii hatari. Simba hii inakupiga huku unachekea. Kwa mfano, juzi juzi tulivyocheza tulivyoshinda goli 3, goli 4. Yule Ahoua alipiga goli moja na goli la tatu, alipiga golikipa mwenyewe anauliza semaje? Mpira ni kidaka, ningeifanyia check up ya operation mwili nzima.
Eh?
Ile goli hatari.
Ahoua
Yule Ahoua akapiga mpira mmoja hatari, alimpeleka kwenye engo ya nyuzi 90 juu. Kipa anaulizwa anasema kabisa, mimi ningedaka mpira saa hizi niko Montwari, nimeshafunikwa shuka nyeupe. Yule ni Ahoua.
Bwana, Yanga hiyo wanaweza kuchukua ubingwa tena msimu huu?
Yanga hii mwaka huu hawezi kuchukua, muda wao umeshapita.
Eh?
Yanga mwaka huu ubingwa hawachukui.
Eh.
Yanga ubingwa hawachukui. Kwa sababu gani?
Umeona sasa wamefika.
Tunaanza Kagera.
Tunaongea kwa facts,
Tumeanza kwa kushinda, tunachukua ubingwa.
Eh? Umemsikia mzee anapokuambia?
Tunaongea kwa facts. Yanga muda wao umepita. Yanga wao walikuwa wanachukua mpira wa Tigo Pesa. Wa kutoa hela ndio wana shida.
Sikiliza wewe, sikiliza.
Mdhamini mmoja kadhamini timu 10.
Kwa maji. Mwaka jana tumeanza kwa
Yaani maana yake pointi hizo 30 ziko
Sina goli mbili.
Subiri kwanza ongee, eh?
pointi 30 ziko tayari wameshaziweka pembeni. Kwa sababu nani mdhamini mmoja amedhamini vilabu 10. Kwa hiyo wana ushindi wao wa pointi 30 tayari mezani.
Hayo si ndio kulalamika huko?
Sikiliza sasa mzee anachokisema.
Hayo kulalamika.
Aha.
Je, sehemu ya dhamini.
Aha.
Unaona?
Aha.
Unasema
Bwana, mimi naongea kwa faksi. Ongea kwanza nikusikie.
Sikiliza.
Ongea nikusikie.
Sima bwana, mimi naongea na Kwanza sikiliza.
Twende huku. Huku.
Sikiliza.
Mimi
Jana tumeenda ligi. Kagera amekomaa, tumetoka sare. Makao kabana kapigika goli 2. Kwa tumechukua pointi 3 tunaanza.
Ubingwa msimu upo.
Yaani 99%, 100% kwa sababu gani? Hawa wenyewe watoki. Hawa wenyewe watoki. Mzunguko tarehe 19.
Amemaliza.
Tarehe 19. Yaani kama hajapigwa goli 5 wanatafutana pale.
Amemaliza.
Yule jamaa anaenda kula sikukuu ya nini?
Amemaliza.
Yale magoli ya halali goli za Dula.
Amemaliza. Yanga mpira wao magoli yao ya Tigo Pesa. Unaelewa vizuri? Na jambo la pili ndio nikwambie ndugu mtangazaji. Huyu ni mzee wetu tunamfahamu hapa. Huyu mzee wetu anapenda, yani anapenda lakini wakati ya kitu akielewi anachokipenda. Naomba nisikize vizuri. Huyu bwana Yanga mwaka jana walikutana na Kagera, tunampa fax. Yanga mwaka jana amekutana na Kagera. Mechi ya kwanza Chiwa anafunga goli dakika 31. Chiwa anafunga goli dakika 31 mwaka jana. Refari akasemaje? Achana nao baba, tia kwa puni hiyo hiyo. Wakasema goli ikakataliwa. Wakati baadaye mpira umekwisha chambuza sababu ya goli halali. Unaona leo hii Aziz Ki anampa nani Kapombe, anampa yule nani Singeli. Yuko offside kabisa katika namba, wewe funga tu. Unaona, wewe funga goli la pesa la pesa. Unaona, yani goli la Tigo Pesa, wewe funga tu. Unaona, maana yake Yanga wanashinda kugundua. Umeelewa vizuri? Sasa ngoja nimwambie, ngoja nimwambie. Simba mwaka huu tunachukua ubingwa mapema. Kwa sababu gani?
Tumeanza na Ya jamii.
Kuna vikosi viwili. Kuna vikosi viwili.
Goli ngapi zikatelewa kwa?
Kuna vikosi viwili.
Wewe goli ngapi mkatelewa?
Yeye anitajia viwili na mimi nataja vikosi viwili.
Goli ngapi mkatelewa kwako?
Sisi tuna kikosi cha kucheza klabu bingwa barani Afrika.
Tunafunga ngao jamii.
Tuna kikosi cha ligi kuu. Wao na wao wataje kikosi cha klabu bingwa na wapange kikosi cha ligi kuu.
Mna kitu. Yaani safari hii mfanye
Unaelewa vizuri hapo? Mimi napanga kikosi cha shirikisho barani Afrika. Unaelewa vizuri? Barani Afrika. Kikosi cha shirikisho barani Afrika. Vikosi cha ligi kuu nchini Tanzania. Nataja vikosi vingapi? Viwili. Na yeye kama mzee anaipenda Yanga, anaijua Yanga, anitajia wawili. Anitajia vikosi viwili.
Mara wawili, mara vikosi viwili, vikosi viwili Kuna Yanga, kuna wachezaji wa Yanga, kuna vikosi viwili.
Taja vikosi viwili vya Yanga.
Mwalimu anaamka.
Hujaelewa vizuri.
Sasa kuelewa vipi?
Ngoja nikwambie.
Yanga kuna
Ngoja nimwambie mzee wangu. Ngoja nimwambie mzee wangu. Sisi tuna wachezaji vijana. Yaani Simba mchezaji mkubwa ni miaka 25.
Mchezaji mkubwa Shomari Kapombe, Ahmed Shabalala.
Miaka 25. Miaka 25. 25. Hawa wamezaliwa mwaka mmoja Muhimbili.
Ilikuwa mapacha.
Walizaliwa mwaka mmoja Muhimbili. Ila saa tofauti. Unaona Shomari Kapombe kazaliwa asubuhi saa 4. Shabalala alizaliwa saa 3 asubuhi.
Wewe ilikuwa mapacha.
Unaelewa vizuri? Maana yake wamezaliwa mwaka mmoja.
Walikuwa mapacha.
Unaelewa vizuri? Sasa naomba nitajie mwingine.
Walikuwa mapacha.
Naomba nitajie mwingine.
Mzamiru Yassin naye.
Miaka 24.
Mzamiru Yassin.
Wewe taja Simba, Simba tuna vijana.
Yaani
Simba tuna vijana. Angalia basi. Angalia basi.